Likizo mke wangu.
Wangu, hivi likizo mtaimaliza kweli?
Nitamaliza mke wangu, nyamaza.
Shangilia wote. Wanafunzi wangu,
Nitawaangalia vizuri, usijali.
Mwalimu Daudi.
Usijali, usijali, usijali.
Huo ni upendo wa dhati.
Haya. Margaret, mambo?
Poa za
Ni nzuri. Hivi jamani, mbona sasa hivi Margaret haji shule? Hana mimba. Inawezekana mabodaboda wamemchanganya.
hatujui. Hodi Bita.
Karibu. Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mbona wewe hujaenda shuleni?
Na siku siendi shule.
Una siku ngapi huendi shule?
Na miezi 5.
Maskini, tatizo.
Tangu baba afariki sijapata mtu wa kunilipia karo ya shule.
Maskini ya Mungu, pole.
Asante.
Vumilia. Jipe moyo. Ipo siku utarudi shule. Unasikia mwanangu Margaret? Si unaona hali nilionayo?
Ndio. Ndio.
Haya.
Haya, mimi ngoja niende nyumbani.
Haya, karibu tena. Hapo njiani ujihadhari mabodaboda na hao vijana wasikulaghai kwa chipsi, pesa kidogo na lifti lifti, ujihadhari.
Asante. Haya.
Unasikia eh?
Ndio.
Haya mwanangu Margaret, karibu tena.
Haya. Asante.
Wasalimie wanafunzi.
Haya.
Haya.
Mambo marahaba, hujambo?
Safi, shika. Jambo.
Za siku, unaendeleaje?
Ni nzuri. Naendelea vizuri lakini najisikia vibaya kwenda shule.
Uendi shule?
Ndio.
Kisa nini?
Tangu baba afariki sijapata mtu wa kulipia karo ya shule.
Oh shit. Pole sana.
Asante.
Ila usijali, sawa?
Ndio.
Mimi nitahakikisha mpaka unaenda shule, sawa?
Ndio.
Haya, subiri kidogo nikupe pesa za matumizi hapa. Sawa, hizo mtatumia nyumbani, alafu nitaangalia jinsi ya kufanya ili urudi shule, sawa mwanangu?
Ndio.
Ila usijali, eh.
Haya.
Alafu wewe ni mzuri mtoto.
Kwa nini mwalimu umesema hivyo?
Ni kawaida, si Mungu alikuumba bwana.
Ndio.
Usijali, sawa?
Haya.
Haya.
Kule kisimani nimekutana na Mwalimu Daudi kanipa hela.
Akupa hela?
Ndio.
Hebu tuone.
Hizi hapa.
Lakini mwanangu, nakuomba sana uwe makini.
Sawa mama.
Usiwe unapokea pokea vitu kwa watu wengine, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya mwanangu.
Mimi ngoja nioshe vyombo niende sokoni.
Haya, fanya haraka haraka ili giza lisikukute kabla hujaenda sokoni.
Haya.
Haya.
Odi maharage.
Karibu dada maharage.
Mafuta moja shilingi ngapi?
Bakuli moja maharage 4,000 kwenye mafungu ni 500 500.
Naomba mafuta maharage.
Margaret, mambo marahaba za tangu jana.
Tosha. Ni nzuri.
Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Wewe sasa hivi ni mtoto mzuri, inabidi usome, sawa?
Ndio.
Sasa naomba nitakutafuta mwenyewe, alafu tuangalie jinsi ya kufanya. Kwanza umetoka kununua nini?
Maharage.
Maharage?
Ndio.
Mna siku ngapi mnakula maharage nyumbani?
Ni kila siku tunakula.
Kila siku.
Ndio.
Hebu nisubiri hapo dakika moja nakuja, sawa?
Hapana, nyumbani.
Wewe subiri bana dakika moja, sawa? Odi.
Karibu.
Ewana vipi?
Safi.
Kilo moja nyama shilingi ngapi?
Sita.
Sasa mbona naona zimebaki hizo za humo ndani, zingine ziko wapi?
Zimebaki mafungu
Za mafungu. Hizo zote shilingi ngapi?
300 300.
300 300. Basi poa. Sasa nitakupelekea na hii sufuria yako, hapo nitakurudishia siku nyingine, sawa?
Noma.
Haina noma.
Siku nyingine karibu tena.
Haya poa. Sasa mtoto mzuri Margaret, sawa? Nimeona nyama nilikuwa nataka ninunue kama kilo 5 hivi. Sasa nimekuta za mafungu. Cha kufanya wewe chukua hizi hizi mtenda mtakula nyumbani, sawa?
Asante.
Haya, usijali mtoto mzuri eh. Haya.
Mimi ngoja niende nyumbani.
Haya, wasalimie.
Odi mama.
Karibu mwanangu. Mwanangu, mbona umechelewa lakini kurudi mwanangu?
Mama, kule sokoni nimekutana na Mwalimu Daudi kaninunulia nyama.
Nunulia nyama?
Ndiyo, nyama hizi hapa.
Asante sana mwanangu, namshukuru sana Mwalimu Daudi. Kila siku tunakula maharage. Siamini leo kula nyama mimi.
Ndiyo mama.
Beba upike mwanangu ili tule.
Aya mama. Mama, karibu chakula.
Asante.
Mama, omba.
Tuombe. Asante Mungu kwa riziki ya nyama, amina.
Aya.
Mwanangu, yaani leo siamini kula nyama.
Ndiyo mama. Ndiyo mama.
Yaani siamini sana.
Aya.
Unasikiaje nyama?
Ni tamu.
Mama, mimi nahisi njaa.
Unahisi njaa mwanangu?
Ndiyo.
Sasa hapa chakula kilichomo mwanangu ni kidogo. Wacha kufanya kawaita ndugu zako ili uje ukae ule nao.
Haya.
Leo tumepika nyama.
Nyama mama?
Ndiyo.
Haya. Dada, twende kula, mama amepika nyama.
Nyama?
Ndiyo. Pika maharage. Kila siku maharage, leo ni nyama. Hodi.
Karibuni.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante.
Chakula hiki hapa jamani, funueni mle.
Funua tuone kama ni nyama. Kweli ni nyama. Tuombe. Asante Mungu kwa nyama hizi, amina. Mama, nani amenunua nyama?
Nyama kaleta dada yenu Magreti.
Nikimaliza kula kumwambia asante.
Haya, ipo mle.
Amenunuliwa nyama na nani?
Alinunuliwa na Mwalimu Daudi.
Haya. Asante mama. Asante mama.
Haya.
Dada,
Abe wadogo zangu.
asante umetununulia nyama.
Aya, asante kushukuru.
Dada, asante kwa nyama.
Aya, asante kushukuru. Mama, mimi naenda kisimani.
Mwanangu. Uwahi kurudi mwanangu.
Aya mama.
Haya.
Ah, Margaret. Mambo.
Safi, shika.
Marhaba. Hebu naomba ukae kidogo hapa tuongee.
Hapana mwalimu, nawahi nyumbani.
Wewe ulisema kama unataka kurudi shule?
Ndiyo.
Sasa tuongee mtoto mzuri. Sasa ulisema ada ya shule ni shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Ndiyo.
Mbona kidogo hivyo? Eh? Au ndo ada ya shule yenyewe?
Ndiyo.
Sawa, sasa mimi nitakupatia shilingi 25,000. Kesho ukitoka shule, sawa?
Ndiyo.
Kabla hujarudi nyumbani, pitia nyingine 25,000 nyumbani, sawa?
Aya mwalimu.
Usiende nyumbani kabla ya kupita nyumbani kwangu, sawa?
Aya. Ndiyo mwalimu. Asante.
Haya, hakikisha unaenda shule, ila ukitoka shule usiende nyumbani kabla ya kupita kwangu, sawa?
Ndiyo mwalimu.
Yaani nimekusubiri hapa kisimani tangu saa 1, au sio?
Ndiyo.
Sasa mimi naenda home.
Aya, kwa heri.
Poa poa poa.
Karibu mwanangu.
Asante.
Mwanangu, mbona umekawia?
Mama, kule kisimani nimekutana na Mwalimu Daudi kanipa ada ya shule.
Akupa ada ya shule?
Ndiyo.
Jamani, Mwalimu Daudi anakupenda sana. Namshukuru sana jamani Mwalimu Daudi. Na nafurahi sana kusikia mwanangu unarudi shule.
Hata mimi nafurahi kurudi shule.
Lakini mwanangu, nakuomba kitu kimoja. Uwe makini sana mwanangu. Usio unapokea pokea vitu hata kwa watu wengine wote ambao wewe huwafahamu.
Ndiyo mama.
Umesikia?
Sawa, nimekuelewa.
Uwe makini sana na masomo yako.
Ndiyo.
Usome sana ili utuokoe sisi familia yako.
Ndiyo.
Si unaona jinsi tulivyo na hali ya umaskini mwanangu?
Ndiyo.
Haya mwanangu, fanya maandalizi ili urudi shule, sawa eh?
Aya, mimi ngoja nikajiandae.
Haya.
Mama sha.
Marahaba.
Mami, naenda shule.
Nakutakia masomo mema mwanangu.
Ah, nawe mchana mwema. Kwa heri.
Alikuwa ameacha shule.
Leo tulikutana alikuwa anaenda kisimani.
Ndiyo yule yule. Margaret.
Abe.
Karibu.
Asante.
Tunafurahi kukuona umekuja shuleni kwa mara nyingine.
Na mimi nafurahi kurudi shule.
Haya.
Bana Masela, Margaret leo amekuja shule.
Nasikia eti amekaa nyumbani miezi 5.
Bana, naona amekondeana, sijui alikuwa na ukimwi huyo.
Wote hatujui, mradi amekuja shule.
Tuachane naye. Margaret, tupo shule. Nasikia umekaa nyumbani miezi 5. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimekosa ada ya shule.
Ila nani kupitia hiyo ada ya shule? Maana nasikia eti baba yako ameshafariki.
Mwalimu Daudi ndo kanipatia.
Mwalimu Daudi? Mwalimu Daudi yule anatufundisha English. Huyo Mwalimu Daudi namjua mimi. Inaonekana na moyo sana. Tunashukuru kwa kuona shule kwa mara nyingine tena.
Hata mimi nafurahi kurudi shule.
Tunakutakia masomo mema.
Na nyie pia.
Asante.
Wanafunzi, habari zenu?
Nzuri. Shikamoo mwalimu.
Baba, mjambo?
Hatujambo.
Kaeni.
Asante mwalimu.
Wanafunzi, jana niliwaachia zoezi. Nakumbuka?
Ndio mwalimu.
Mlimaliza?
Ndio.
Ndio nini? Basi bado tujamaliza.
Kwa nini hamkuandika?
Maswali yalikuwa magumu.
Magumu mlikuwa wapi?
Swali la pili.
Ulifikia swali la pili?
Ndio.
Kwa nini?
Yalikuwa magumu sana.
Sasa ni hivi, mmalize sasa hizi, mmesikia?
Ndio.
Wanafunzi wangapi walimaliza? Onyesha mkono.
Kwani mwalimu alifundisha mada gani? Kaa kimya wewe kuwepo. Haya.
Je, ile swali lote lilikuwa inalenga mada gani?
Mwalimu, mimi nachokumbuka swali lotuachia jana alikuwa anaelezea kwenye mfumo wa utoaji taka mwili.
Wanafunzi amepatia amekosea?
Amekosa.
Mwingine ambaye anaweza nyosha mkono. Devota.
Mwalimu, swali lilokuwa umetoa lilikuwa linahusu na mfumo wa utoaji. Mwalimu, swali lilokuwa umetoa lilikuwa linahusu na mfumo wa uzazi.
Amepatia amekosea?
Amepata.
Mimi jana sikuwepo. Kisa ada. Aya, mimi ngoja nipitie kwa Mwalimu Daudi. Napitia ada iliyobaki. Aya. Odi. Odi mwalimu.
Karibu.
Shika.
Umetoka shule?
Ndio.
Umekuja?
Ndio.
Sasa umesoma nini leo?
Sikumbuki.
Ukumbuki?
Ndio.
Ila hata kama ukumbuki haina shida, mradi umeenda shule, si ndio?
Ndio.
Sasa Margaret, njoo kwanza.
Mwalimu, mimi nakuogopa.
Yaani unamuogopa rafiki yako? Eh?
Hapana, wewe sio rafiki yangu, wewe ni mwalimu.
Sasa ingekuwa mimi sio rafiki yako nisingekupatia hela ya ada. Hebu sogea hapa kidogo. Aha. Kwa hiyo sasa najua umenishukuru sana, ukanishukuru sana, ila ilikuwa kwa mdomo. Nataka unishukuru kwa mara nyingine tena, sawa?
Ndio.
Sasa twende huku ili unishukuru vizuri.
Mwalimu, nanipeleka wapi?
Unaenda kunipa shukrani, njoo.
Shukrani gani mwalimu?
Njoo utanishukuru.